Makinasa bila shaka yote ni Timothy Naini. Aishi Manula anaambia mabeki wasogee kulia. Anakuja kufyatua ile ikabu BM33 Bernard Morrison. Anakusongea, anapiga! BM33 Bernard Morrison anabadili scoreboard kwa bao la kigaidi, bao la kimataifa. Kisha anakwenda kwa mashabiki, anaambia tulia, chetu chetu nwachetua, chetu chetu nwachetua. Anatambaa baada ya kuamba chetu chetu nwachetua, chukua hiyo Bernard Morrison. Wakati wa Magufuli anamwambia heko, nimekuona BM33 Bernard Morrison. Na mashabiki wa Yanga kote kote katika uwanja huu wa kimataifa wa Arusha wanasimama juu, kisha Bernard Morrison anapewa hongera hapa. Alitegwa na Sevan Mkude, mpira ukapigwa kwenye top corner, ikaenda Ari Jojo, kipa akabaki amelala shombo. Aliangalia mpira ukicheka na wavu, kabidi amesema tu bye. Aliangalia mpira ukicheka na wavu. Wakati huo huo, kocha wa Yanga inaitwa Young African Stars anabaki akisimama. Bernard Morrison mara ya kwanza katika ligi kuu ya Tanzania akitokea kule Orlando Pirates anawanyanyua mashabiki. Wakati huo Simba Sports Club wanaenda kuanza katikati mwa uwanja. Yanga goli 1, Simba 0. Hii ni Kariakoo Derby awamu ya pili mwaka huu 2020. Wanakuja kuanza tena, kijana ule Faisal Salman anaanzisha kwake Papis Kabamba Tshibimbi, kisha inakwenda juu hadi kwake Idris Kapombe, anaangalia toe wapi, analeta huku, mpira tayari ushatua, beki ule anaitoa potelea pote. Kijana huyu anaitwa Ekdal kutokea kule Young African, analetwa tu tena huku, kichwa kinalia, inaenda kwake Kapombe, anaangalia toe wapi, analeta huku, kitu kinapigwa, inapotelea pote. Wanarudisha tena Simba, inakuja kwake kijana ule Salman. Yanga wanajibu, kitu kinatoka nje, itakuwa inarushwa kuelekeza upande wa Young African Stars. Papi Shibibi Kabamba ndio huyo ako hapo. Wakati huo mashabiki bado wanahema kwa furaha hapa katika Kariakoo Derby. Uwanja ni wa kimataifa wa Dar wa Arusha. Simba wanatoa mpira, wanakuja kurusha Young Africa Stars, yani Yanga. Kijana ule Idris Kapombe alishughulika kwenye shughuli ile, inaletwa tena huku kichwa kina